Asante sana, karibu tena heri ya mwaka mpya. Natumaini uko poa kabisa. Tumeweza kupokea mwaka huu, mwaka 2024, na ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye mweza wa kila kitu. Bwana, jana kuliweza kuhappen tukio hili kubwa huko maeneo ya Wire House hapa katika jiji la Dar es Salaam, katika show ambayo Marioo aliweza kuifanya usiku wa jana akiwa shabiki zake kuweza kusubiria mwaka mpya. Sasa jana tukio kubwa ambalo liliweza kutrendi ni kuhusiana na ujauzito wa Paula. Hatimaye jana mashabiki wameweza kushuhudia kwamba Paula ni mjamzito kweli, alipopanda stejini Marioo alipopandisha mpenzi wake huyo Paula mtoto wa Kajala na kuweza kuwafahamisha mashabiki kwamba tayari Paula ana mimba ya miezi 4 na tumbo lilikuwa ni kubwa kweli kweli. Kama unavyoona hapo tumbo lilikuwa ni kubwa. Paula tayari ana ujauzito wa Marioo, na niseme tu ukweli kwamba katika kapo ambayo imekwenda vizuri pasipo malinjilinji katika mwaka uliopita, mwaka 2023 tangu aingie katika mahusiano, ni kapo hii ya Marioo pamoja na Paula, kwa sababu wameweza kuendana kweli kweli wote, eji yao iko sawa kabisa. Hivyo Paula ameweza kustiki vizuri na kuweza kudumu katika mahusiano huyo msanii Marioo. Na jana ndiyo ilikuwa surprise kubwa Marioo kuweza kuitambulisha mimba yake ambayo Paula ameibeba, mimba ya miezi 4. Na wambea walikuwepo ni wengi, kama Juma Lokole alikuwepo katika hilo tukio ambalo lilikuwa likiendelea jana. Pia Gigy Money na yeye aliweza kuonekana hayo maeneo ya Wire House katika show hiyo ya Marioo. Na pia jana ndio ilikuwa siku pekee ambayo Marioo alikuwa akitimiza miaka yake kadhaa, na jana ndio ilikuwa birthday yake na kuweza kutoa burudani ya kutosha hayo maeneo ya Wire House akiwa amesindikizwa na mpenzi wake huyo mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Na tuseme tu ukweli kwamba maji hufata mkondo. Tunaona kabisa kwamba Paula na yeye anakwenda kuzaa akiwa ana umri mdogo, umri huo huo ambao aliozaliwa na mama yake huyo Kajala kipindi hicho cha miaka ya nyuma. Hivyo Paula na yeye anafata mkondo, anafata tabia za mama yake Kajala, kwamba na yeye anakwenda kuzaa.
Katika umri mdogo na ndio mtoto
Kajala alimzaa Paula Kajala akiwa na umri mdogo. Sasa tunaona haya ambayo kwa sasa yanaendelea katika mitandao ya kijamii, ndiyo tabia ambazo anazifanya Paula, ndio tabia za mama yake huyo Kajala. Na Waswahili wanasema kwamba ukitaka kujua tabia za mke wako basi chunguza tabia za mama mkwe. Bwana, ndiyo hayo ambayo yaliweza kuhappen sana jana usiku huko maeneo ya Wire House katika show ambayo Marioo alikuwa akiifanya kuweza kupokea mwaka pamoja na mashabiki zake, na hatimaye ndiyo ilikuwa siku pekee ambayo Marioo aliweza kumtambulisha Paula kwamba ana ujauzito wa miezi 4 pale stejini. Marioo pamoja na Paula walikuwa na jambo lao zito, huku Marioo pia alikuwa akisherehekea birthday yake siku hiyo ya jana na kuweza kutoa burudani ya kutosha huko maeneo ya Wire House. Bwana, asante sana. Haya ndio machache ambayo yaliweza kujili jana wakati tunapokea mwaka huu mpya wa mwaka 2024. Jana matukio mbalimbali, moja ya tukio kubwa ni hili la Paula kuweza kuitambulisha rasmi mimba yake jana stejini mbele ya mashabiki katika show ya mpenzi wake huyo Marioo. Asante sana, nikutakie sikukuu njema ya mwaka mpya 2024 yenye mafanikio na furaha tele. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.